Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo waligani, ambapo nikiwa hapa ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Watoto wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana wako manyumbani. Nawe mtoto mahali ambapo uko, ninakukaribisha pia katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kushirikiana kubarikiwa pamoja kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno asubuhi ya leo. Karibu.
Asubuhi nyingine tunashukuru Mungu. Tunayo kila sababu ya kusema asante mbele zake. Jana tuliweza kujifunza neno la Mungu ambalo litazidi kunena nasi juu ya mpango wa Mungu katika familia zetu. Na tuliona ya kwamba Mungu alikuwa na mpango mwema wa kubariki familia zetu. Alianzisha familia ili yeye mwenyewe aweze kukaa katikati yetu. Na tuliona ya kwamba familia ya Adamu iliweza kufanya mambo ambayo yalimfanya Mungu asiwe katika familia yao kwa sababu ya kufanya dhambi. Na tukaona ya kwamba hiyo jambo lilileta maisha ya kujificha ficha mbele ya uso wa Mungu. Asubuhi ya leo tutaiangalia familia ambayo ni ya Ibrahimu. Na katika mambo ambayo yanafanya Mungu asikae katikati yetu ama baraka zake pia zisifike kwetu, tunaona jambo la pili. La kwanza lilikuwa dhambi. Jambo la pili asubuhi ya leo ni kutoelewa wakati wa kupimwa na Mungu. Na tunasema kupimwa mkali ama sharp testing kwa lugha ingine. Acha tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu ambaye unatupenda na upendo wa kipekee, tuko mbele zako asubuhi ya leo ni kwa ajili ya neno lako. Nitumie kama chombo tu. Ubariki mtazamaji wangu kupitia hili neno. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Tutalisoma neno la Mungu kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa uko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mungu mapenzi yake na mpango wake mwema ni akae katikati yetu. Na anapokaa nasi anatujaribu, anatupima, anatuwekea mtihani ili asindi kuona vile ambavyo sisi tunampenda, aweze kutuelewa zaidi vile ambavyo sisi tunamjua. Na tunaona familia ya Ibrahimu ilikaa maisha ambayo ilikuwa maisha ngumu sana, maana akiwa na mke wake Sarai hawakuwa na mtoto kwa muda mrefu. Na alipokuwa anakaa katika maisha haya ya kumcha Mungu, ikafika wakati Mungu akambariki na mtoto. Na alipobarikiwa na huyu mtoto, tunaona Mungu mwenyewe akimpima na akimwekea mtihani ambao ni wa kipekee sana. Mtihani ambao mimi sijui wewe ungewekewa leo ungefanya nini. Hata mimi sijui ningelichukulia ili jambo la namna gani. Lakini Mungu anataka kunena nasi, kutujulisha ya kwamba anapenda sana kukaa katikati yetu kama familia. Na akitaka kukaa katikati yetu kama familia, yeye mwenyewe anatupima. Na jambo ambalo Mzuia asikae nasi atubariki ni kutoelewa wakati kama ule. Na ndio tunaona Ibrahimu alielewa hili jambo. Na Mungu hapo mwanzoni tunaona alikuwa hata amemwambia afanye mambo mengi sana na akayafanya. Kama vile unaposoma hiyo story yake yote, kitabu hicho cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi kifungu cha 25 mstari wa 18. Tunaona historia ya hiyo familia ya Ibrahimu, mapito ambayo walipitia, walikuwa wanapita mambo ambayo yalikuwa ya kupimwa na Mungu. Na tunaona ya kwamba kungojea mtoto kwake kwa miaka mingi, alivumilia na akangojea mtoto. Lakini mahali tumesoma, tunaona wakati Mungu alipombariki na yule mtoto, amemwekea mtihani mwingine tena. Na huo mtihani ulikuwa kumtoa mwanae sadaka. Na huyu mtoto alikuwa mtoto wa kipekee, maana tunajua historia kidogo. Baada ya kupata mtoto na akali, aliweza kuwafukuza na wakaenda. Maana Mungu alikuwa na mpango mwema, mtoto atatoka kwa Sara na Ibrahimu, ndiye atakuwa mtoto wao. Na tunaona wakati alipoambiwa hivyo, Biblia imesema Ibrahimu alielewa, kwa maana Mungu ako pamoja nami, kwa maana Mungu ako katika familia yangu, ili ambalo amelisema mimi nitalifanya. Na Ibrahimu alichukua mtoto wake na akaondoka, na akaamua kufanya vile Mungu alivyomwambia. Mtazamaji wangu, Mungu ako pamoja na wewe. Na ningependa kusema nini? Kuna jambo Ibrahimu na familia yake inatufunza hapa. Jambo la kwanza, Ibrahimu alibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa nini? Mtoto ni wa kipekee, ana mwingine, lakini Mungu amemwambia enda unitolee sadaka. Huo ulikuwa mtihani mgumu sana, na Ibrahimu akawa mwaminifu kwa Mungu. Ninaona katika moyo wake ni kama alisema, maana wewe Mungu ulinipatia huyu mtoto na mimi nakubali kukupatia tena. Na akaondoka, akawa mwaminifu kwa Mungu. Je, sisi katika familia zetu tuaminifu kwa Mungu? Kile ambacho Mungu anadai katikati yetu huwa tunafanya. Wakati wa kujaribiwa na yeye, wakati anatuachilia kidogo ama anataka kitu kutoka kwetu, tunampatia, tunalifanya lile ambalo yeye anataka tulifanye. Mungu atusaidie sana tuwe waaminifu kwake kama familia. Jambo la pili, tunapokuwa waaminifu kwa Mungu, tujue ya kwamba wakati wa kupimwa ndio wakati wa Mungu kuleta baraka zake. Kiendelea kusoma hiyo story baada ya Ibrahimu kufika pale mlimani, Biblia inasema alifanya matayarisho yote, lakini Mungu alikuwa na mpango mwema. Alikuwa amejua ukipita huu mtihani kuna jambo ambalo nitalifanya. Na dakika ya mwisho alipokuwa na sasa anatarajia kufanya lile ambalo lilikuwa la kutoa ile kafara, Mungu mwenyewe akamwambia ni basi, nimekujua. Na tunaona Ibrahimu kwa sababu ya hiyo akaitwa rafiki wa Mungu. Ningependa mtazamaji wangu, Mungu aitwe rafiki wa familia zetu. Akae nasi, akae katikati yetu, yeye mwenyewe atubariki, maana alimbariki Ibrahimu akamwonyesha vile ambavyo atafanya, na ni kweli alimsaidia akapata kondoo wa kutoa ile sadaka. Mtazamaji wangu, kwa nini wakati wa kupimwa na Mungu na yumba yumba? Kwa nini wakati Mungu anataka kitu kutoka kwako unaona ni vigumu kufanya hilo jambo? Furaha ya Mungu ni tuelewe wakati yeye mwenyewe anatupima, ni tuelewe wakati yeye anatupitisha katika mitihani ambayo ni ya kutusaidia kudumisha uhusiano wetu na yeye. Jamii zetu, familia zetu, Mungu asisaidie sana siweze kuelewa wakati huu wa kupitishwa katika yale majaribu. Testing ambayo Ni ya kukusaidia udumishe urafiki wako na Mungu. Hivyo mtazamaji wangu, wacha neema ya Mungu itutoshe, tuweze kuelewa nyakati kama hizi ambazo Mungu ni lazima anatupitisha kila wakati, anatupitisha. Na kwa maana anatupitisha, tufanye yale ambayo anatuagiza katika jamii zetu. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Bariki familia yako ili iweze kuwa familia ya kuelewa wakati wa kupimwa na Mungu na kupita mtihani. Tusiwe watu wa kuanguka anguka mtihani wa Mungu akitupatia. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema, siku yenye furaha, siku yenye amani, siku ya kuelewa wakati Mungu anakupima. Mungu alibariki neno lake. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye unatujali, unatupenda, Mungu ambaye unatupitisha katika mambo ya kutupima, ili Mungu usindi kujenga uhusiano wetu sisi na wewe, usindi kuuimarisha, usindi kuuwezesha kuwa uhusiano ambao una nguvu. Tunakuomba utusaidie ili kila wakati tunapopitia mambo, hasa mambo ambayo unatamani tuyafanye, Mungu tuwe watu wa kutii na hata kufanya kwa upesi na kufanya kwa kupenda, sio kwa kusurutishwa. Tusaidie neno lako lipate nafasi ndani yetu na hasa katika familia zetu, lisiti kutujenga. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kutoelewa wakati wa kupimwa. Tumeweza kufundishwa sana juu ya maisha ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Ibrahimu. Ibrahimu mwanzo aliweza kuambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba aweze kuondoka katika nchi yao, na akaweza kutii hilo agizo, akaweza kufanya hivyo. Akaweza kukaa kwa muda mwingi akiwa na bibi yake Sarai. Wakangojea mtoto mpaka wakakuja wakabarikiwa na mtoto wakiwa katika uzee. Na wakati ambapo aliweza kubarikiwa na mtoto Isaka, wakati ukafika, Mwenyezi Mungu akaweza kumpima. Na wakati akaweza kumwangiza ya kwamba aweze kumtolea sadaka yule mtoto mmoja tu, yule mtoto ambaye waliweza kukaa sana bila kumpata. Lakini wakati ameweza kumpata kukakaa, Mwenyezi Mungu anamwambia ya kwamba huyu mtoto unitolee sadaka. Ibrahim akaweza kutii hayo maagizo ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kumpea, na akajua kama ni wakati wa kipimo siwezi nikaanguka kwa wakati huu. Ibrahimu akaweza kufuata hayo na akabaki akiwa mwaminifu hata wakati huu wa kupimwa. Tuelewe ni wakati gani Mungu anaweza kutumia hata wakati fulani, hata kitu fulani, akaweza kupima imani yako. Usije ukaanguka, baki ukiwa mwaminifu kama vile Ibrahimu. Na vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, imani yetu ikaweze kuendelea na kukua, tukifikie kiwango hata cha kukaa maisha ambayo Ibrahimu aliweza kuwa nayo. Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno asubuhi ya leo. Mungu na akubariki. Nawe mtazamaji wetu asubuhi ya leo, ni maombi yetu tu tuweze kuelewa ni mkakati mgani, hata kama ni wakati wa kupimwa kwetu, tusije tukaanguka, tusije tukaacha imani yetu. Tuendelee na kuamini Mwenyezi Mungu na tuendelee na kufuata maagizo yake na tuendelee na kuwa waaminifu mbele zake. Kuwa na siku njema, siku ya baraka, na Mungu akutangulie, Mungu awe pamoja nawe, na Mungu akaweze kujibu maombi yako. Bye bye.